Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, ANJELLA na Harmonize. Baada ya ukimya wa muda mrefu wa ANJELLA Ojili toka Konde Gang, Mange Kimambi amekuja na kufunguka na kuvujisha siri hii kubwa kabisa, ambapo ameamua kuposti na kuvujisha voice note za ANJELLA, na sisi tukaona isiwe kesi, acha tuwasogezewa na familia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Wasafi Online voice note hizo. Lakini hebu tuende tukanukuu kwanza kutoka kwa Mange Kimambi, aliandika nini baada ya kuvujisha voice note hizo. Alianza kwa kuandika hivi: sawa tufanye, mimi namchukia Harmonize, hii laana ya ANJELLA je? Kijeba na roho mbaya, Kijeba na roho ya korosho. Imagine mtu kama ANJELLA wa kumfanyia mambo kama haya kweli? Na walimdanganya wanampeleka hospitali, lakini hadi leo wamemwacha tu anahangaika mtoto wa watu. Saa hizi tena wanamtesa hivi jamani. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: hakuna msanii ana roho mbaya na mbinafsi kama huyu. Please watu wa karibu ongeeni naye, hata wale wa wakina Chidi hawajapewa fidia hadi leo. Akaweka emoji za kucheka. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: Imagine this life. Pole sana ANJELLA, wewe ni msanii mkubwa sana ila hauna management inayojielewa. Wewe ni msanii mkubwa sana ila hauna management inayojielewa kweli. Lakini akaendelea kwa kumalizia hivi: wasanii wananyonywa sana bila faida yoyote. Wasanii wananyonywa sana bila faida yoyote. Hebu tuende tukasikilize voice note hii hapa ambayo Mange Kimambi ameamua kuivujisha, ambayo inamhusu ANJELLA akizungumzia maisha yake ya Konde Gang. Tusikilize voice note hii, tukirejea tutasoma komenti za watu.
Omba kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, wananichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa ushahidi, inawezekana vikazidi kunichelewesha mimi kuvunja huko mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani kwenye ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba au nitamalizana nao utanikujia, yani nakuomba kwa sababu kinakuwa.
Baada ya kusikiliza maneno ya ANJELLA aliyoyaongea kwenye voice note hiyo, wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao. Kama huyu hapa za ndani kabisa alikuja akasema hivi: niliyasema haya mimi, watu wakasema mimi ni mchochezi. Niliyasema haya mimi, watu wakasema mimi ni mchochezi. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kama unataka kumsema Harmonize, futa kwanza hiyo kumuita ANJELLA msanii mkubwa, kwa sababu tayari ushamsifia Harmonize hapo, maandazi wewe. Kama unataka bana kumsema Harmonize, futa kwanza hiyo caption yako ambayo inamsifia ANJELLA kuwa ni msanii mkubwa. Lakini huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa kwa kuanza kuweka emoji zake za kucheka na kusema hivi: kwanza amshukuru sana Harmonize mpaka tunamjua. Kwanza amshukuru sana Harmonize mpaka tunamjua jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: alafu anawahamisha watu, ana roho nzuri mbwa yule. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: akivunja mkataba aende kwao kabisa akalime. Akivunja mkataba aende kwao kabisa akalime. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: sasa ANJELLA ndo amevujisha au Mange, ila watu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba uongo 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 bana hakuna. Eti uongo uongo bana hakuna. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: oho, Mondi mnyonyaji huyu je sasa? Oho, nyo Mondi mnyonyaji huyu je sasa eh? Watu walizungumza kuhusu sakata la Rayvanny, Harmonize kutoka Usafini, Rich Mavoko, wakadai Diamond Platnumz ni mnyonyaji. Huyu hapa shabiki anasema, je, huyu sasa ni nani? Kama Mondi mlisema ni mnyonyaji, lakini huyu hapa aliweka emoji zake za kucheka na kusema eti kijeba, eh? Eti kijeba. Lakini huyu hapa naye alianza kwa kusema hivi, ila panya, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hakuna mtu ambaye hataki faida kwenye kazi yake, kila mmoja anataka faida. Leo hii Harmonize kutaka kumvunjia mkataba ANJELLA, mmeshaanza kusema ni mnyonyaji, huku Diamond mlimtukana kama mbwa. Ngoja tuone Kajala ameenda kuimaliza hilo genge la wahuni. Ngoja tuone Kajala ameenda kulimaliza hilo genge la wahuni. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Kajala ameenda kuharibu kila kitu pale Konde Genki. Kajala ameenda kuharibu kila kitu pale Konde Genki. Mbona kabla ya yeye mambo yalikuwa ni shwari? Mbona kabla ya yeye mambo yalikuwa ni shwari bana? Watu wamezungumza hayo kupitia komenti zao, lakini nawe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.